Ndugu wananchi, tarehe 14 ya mwezi Juni kila mwaka Tanzania huungana na nchi nyingine duniani katika kuadhimisha kilele cha siku ya wachangia damu duniani. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia mpango wa taifa wa damu salama hapa nchini tutafanya maadhimisho hayo ya siku ya wachangia damu duniani kwa kuwahamasisha wananchi kupitia vyombo vya habari ili waendelee kuchangia damu katika maeneo mbalimbali yaliyoandaliwa au kwenye vituo vya kutolea huduma za afya nchini kote. Maadhimisho haya ya siku ya wachangia damu duniani hulenga yafuatayo: kuwashukuru na kuwaenzi watu wote ambao wamekuwa mstari wa mbele katika kuchangia damu, lakini pia kuwahamasisha watu ambao hawajawahi kuchangia damu ili waanze kuchangia damu. Pili, kukuza uelewa wa jamii, kutambua kwamba kuchangia damu ni tendo la huruma, utu na upendo wa kuwajali watu wengine wenye uhitaji katika kuboresha afya zao, hususan kina mama wajawazito, watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 pamoja na watu wengine wanaopata magonjwa yanayohitaji kufanyiwa upasuaji. Tatu, maadhimisho haya hulenga kuhamasisha wananchi na kuongeza idadi ya wachangia damu wa hiari mara kwa mara ili kuhakikisha upatikanaji wa damu salama na ya kutosha katika vituo vyetu vya kutoa huduma za afya nchini wakati wote. Nne, kujenga jamii yenye mshikamano imara na hamasa, kusaidiana katika kuchangia damu mara kwa mara ili tuweze kuwa na akiba ya kutosha ya damu salama katika vituo vyetu. Tano, kukuza ushirikiano wa kitaifa na kimataifa katika kuhakikisha usambazaji misingi na kanuni za uchangia damu wa hiari bila malipo na kuongeza huduma ya damu salama na upatikanaji wake. Ndugu wananchi, kauli mbiu ya siku ya wachangia damu duniani kwa mwaka huu 2020 ni damu salama inaokoa maisha. Damu salama inaokoa maisha. Kauli mbiu hii ya kampeni ya mwaka huu inaonyesha mchango wa kila mchangia damu unavyoweza kusaidia kuokoa maisha ya mtu mmoja mmoja na jamii kwa ujumla. Maadhimisho ya siku ya wachangia damu pia kwetu sisi yanatupa fursa ya kutathmini utekelezaji wa mikakati ya kuhakikisha taifa letu linakuwa na damu salama na mazao yatokanayo na damu ya kutosha. Hivyo basi, maadhimisho ya mwaka huu yamehusisha vituo vyetu vya damu salama vya kanda katika kushiriki kutoa elimu kwa wananchi juu ya umuhimu wa kuchangia damu kwa hiari kupitia vyombo vya habari, mfano TV, radio na magazeti, kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2020. Vile vile vituo vya kanda vya damu salama, timu za mikoa na halmashauri zote nchini zimeelekezwa kushiriki kufanya kampeni ya kuhamasisha na kutoa elimu ya uchangia damu kwa wananchi. Pia tutaendelea kutoa elimu kwa watoa huduma juu ya matumizi sahihi ya damu kwa kina mama wajawazito wakati wa ujauzito na wakati wa kujifungua. Huduma ya damu salama iliyo na viwango vya ubora na ya kutosheleza mahitaji ni muhimu sana katika sekta ya afya nchini. Uwezekano wa kupata damu ya kutosha wakati wote katika vituo vyetu utafikiwa tu pale ambapo tutapata wachangia damu wengi wa hiari na wa kujirudia. Hivyo, wizara inaendelea kutoa wito kwa wanahabari, asasi za kiraia na wadau wengine kuendelea kushirikiana na serikali katika kuelimisha na kuhamasisha jamii Wanawake, wanaume, vijana kuchangia damu kwa hiari mara kwa mara na kurudia kuchangia damu. Hivyo tunahimiza kila mmoja wetu kutekeleza kwa vitendo kauli mbiu ya mwaka huu, damu salama inaokoa maisha, ambayo kauli mbiu hii inafanana na kauli mbiu ya mpango wa taifa wa damu salama isemayo changia damu okoa maisha. Hivyo basi utekelezaji wa kauli mbiu ya mwaka huu tunaamini itakuwa ni mwendelezo wa kazi inayofanywa na mpango wa taifa wa damu salama, lakini pia kauli mbiu hii tunaamini kwamba itatusaidia katika kuongeza chachu, hamasa na kuimarisha utamaduni wa wananchi wa uchangiaji damu wa kujirudia. Ndugu wananchi, Wizara ya Afya kupitia mpango wa taifa wa damu salama imepata mafanikio makubwa sana katika kipindi cha uongozi wa serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo pamoja na mengineyo tumeweza kuongeza idadi ya chupa za damu salama. Takwimu zinaonyesha kuwa wakati serikali ya awamu ya tano inaingia madarakani mwaka 2015, jumla ya chupa za damu 104,632 zilikusanywa, kupimwa na kusambazwa. Idadi hiyo imeongezeka hadi kufikia chupa 309,376 zilizokusanywa mwaka 2019, ambayo ni ongezeko la chupa 2004,744, ambayo ni sawa na ongezeko la asilimia 195 ikilinganishwa na chupa za damu zilizokusanywa mwaka 2015. Na ndiyo maana tumeona kwa kiasi kikubwa kupungua kwa malalamiko ya ukosefu wa damu salama katika vituo vya kutoa huduma za afya. Aidha, Wizara ya Afya tumeboresha huduma kwenye mpango wa taifa wa damu salama kwa kuwapatia mashine za kisasa za kupimia damu, ambapo uwekezaji huo umegharimu takriban shilingi bilioni 13. Kwa kutumia mashine hizo, mpango wa damu salama kwa sasa una uwezo wa kufanya vipimo 4,000 kwa masaa 6 kutoka vipimo 1404 kwa mashine zilizokuwepo awali kabla serikali ya awamu ya tano haijaingia madarakani. Ndugu wananchi, nimalize kwa kuwakumbusha Watanzania wote kutambua kuwa kila mmoja wetu mwenye vigezo vya kuchangia damu ana wajibu wa kuhakikisha anachangia damu ili kuokoa maisha ya wahitaji. Uchangiaji wa damu ni tendo salama, na katika kipindi hiki cha mlipuko wa ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona COVID-19, mpango wa damu salama umeweka mikakati mbalimbali ya kuzuia maambukizi ya virusi vya korona kwa wachangia damu na watumishi katika vituo vya kuchangia damu. Hivyo ni watoe wasiwasi wananchi wote kujitokeza kwa wingi kuchangia damu, kwa kuwa tumeweka mikakati ya kuhakikisha tunazuia maambukizi ya virusi vya korona kwa wachangia damu, lakini pia watumishi katika vituo vyetu. Aidha, imebainika kuwa hakuna ushahidi wa kisayansi kwamba virusi vya korona vinaweza kuenea kwa njia ya damu, ikiwemo kuongezewa damu au kuchangia damu. Hivyo nawahimiza wananchi kuendelea kujitokeza kwenye vituo vya damu salama nchini kwa ajili ya kuchangia damu ili benki za damu ziwe na damu ya kutosha. Nimalize kwa kutumia fursa hii kuwashukuru wananchi wote wanaoendelea kujitolea kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya Watanzania wengine. Tunawashukuru sana. Tunawashukuru pia wadau wote ambao wanajitoa kwa namna moja au nyingine Katika kuwezesha zoezi la uchangiaji damu hapa nchini. Changia damu, okoa maisha. Asanteni kwa kunisikiliza.
Ungana nasi kuadhimisha siku ya wachangia damu duniani tarehe 14 Juni mwaka 2020. Watu wanahitaji damu wakati wote, hata kipindi cha mlipuko wa magonjwa. Changia damu, okoa maisha.